Mke wangu, nimekuitia hapa jambo hili moja. Unieleze hii mimba ni ya nani?
Mume wangu, hii mimba si yako.
Huwezi niambia kuwa hii mimba ni yangu na nimekuwa nje kwa miezi hii miwili. Mimba narudi ni ya miezi 9. Nieleze ukweli tu nikajue kama mimba ni ya kwangu ama si ya kwangu. Mimba ni ya nani?
Ni yako.
Naona kwa labda kuna kitu unataka, labda uniambie ukweli. Basi mimi nitaifanya rahisi. Mke wangu, ukiniambia hii mimba ni ya nani, una laki zako ngapi? 5. Brother, kama ino mimba ni yako, una laki zako pia wewe ngapi? 5. Ah, kazi kwenu.
Kaka, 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 subiri. Umesema mwenye mimba atakuwa na laki ngapi? Wajua kaka mkubwa, nilikuwa pale tangu mwanzo nawasikiliza tu. Sasa nikasikia mkeo anakataa alompa mimba, hata kusema nani alompa mimba. Sasa nikasema kaka, nisikufanyie ubaya, mimi ndo mwenye mimba, yani kiufupi. Nikasema kwa nini kaka mkubwa apate shida na mwenye mimba niko 500,000 dau ameleka dau zuri kabisa 500,000 hizo, ushaona? Sasa nikasema tu nijitokeze, mimi ndo mwenye mimba kiufupi kaka, sitaki nikuficha, mimi ndo mwenye mimba. Yaani mamu mwenyewe unajua umetembea na watu wangapi, lakini mimba ni yangu, tunajuana.
Hey, cameraman. Cut, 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 cut.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Cut, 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 cut. Cut your scene.
Ah, safi, kumbe ilikuwa mna shoot. What? Poa basi.
Ovyo vitu za watu.
Ah, safi kamkubwa, pole
Ovyo.
Ovyo limenishuka. Ah.